Asanteni kwa kuungana nasi katika Washington Bureau. Habari kubwa hapa Washington wiki hii ni Waislamu kupinga wito uliotolewa na mgombea wa chama cha Republican Donald Trump kutaka Waislamu kuzuiwa kwa muda kuingia nchini Marekani. Michael Sullivan ametuandalia ripoti itakayosomwa hapa na Abdu Shakur Abud.
Waislamu wa Marekani wameanza kuungana na kujiandikisha katika kupiga kura, huku wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwa hasira dhidi ya matamshi ya uchochezi ya Donald Trump. Trump anadai ana wasiwasi kuhusiana na ugaidi na wala hawakosoi Waislamu. Wito wake wa kuwepo na marufuku ya muda dhidi ya raia wanaotoka nchi zenye Waislamu wengi kuingia hapa nchini imepingwa vikali na Waislamu wengi, ingawa Wamarekani kwa ujumla wamegawika nusu bin nusu kufuatana na uchunguzi wa hivi karibuni. Mfanya biashara Navid anasema
What this national climate is like is like we're all crowded in a crowded movie theater, and somebody's yelling fire, and it's inciting panic.
Hali ya mazingira ya kisiasa katika taifa hili ni sawa na vile kukusanyika kwa watu wengi ndani ya ukumbi wa sinema na mtu mmoja kupiga makelele moto. Hilo bila shaka litasababisha taharuki.
Lakini mfuasi mmoja Muislamu wa Trump, Sajid Tarar, anataka kuwahakikishia Waislamu wasiwe na wasiwasi.
Usalama wa Marekani ni kipaumbele cha juu cha Donald Trump, na nikiwa Muislamu Mmarekani, hiyo pia ni kipaumbele changu cha kwanza.
Mgombea wao anasema analenga ugaidi katika sehemu za dunia wanaokuza itikadi hiyo, lakini wakosoaji wake wa Kiislamu wanasema Trump analinganisha ugaidi na imani mojawapo kuu ya dunia. Husam Ayloush akizungumza kupitia Skype anasema
It actually normalizes anti-Muslim sentiment, normalizes anti-Muslim rhetoric.
Kwa hakika inafanya hisia dhidi ya Uislamu kuwa jambo la kawaida.
Because if these people who are deemed to be prominent, visible, are saying it, then it must be okay to say it too.
Inafanya maneno dhidi ya Uislamu kuwa sawa, kwa sababu watu kama hawa wanaochukuliwa kuwa ni maarufu, wanaofahamika, wakisema mambo kama hayo, inakuwa sawa kwa kila mtu kusema hivyo pia.
Trump alikuwa na asilimia 11 ya uungaji mkono wa Waislamu katika uchunguzi uliofanywa mwezi Machi. Hakuna uchunguzi uliofanywa hivi karibuni, lakini Waislamu wengi wanasema uungaji mkono umepungua tangu wakati huo. Na uchunguzi mpya wa kitaifa unaonyesha Trump ameshuka kwa asilimia 9 dhidi ya mpinzani wake Hillary Clinton kutokana na mabishano na Waislamu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Asante sana Abdu Shakur Abud. Vilevile wiki hii hapa Marekani, mgombea Donald Trump anaelekea kubadili mwelekeo wa kampeni zake, akizungumzia zaidi masuala ya kiuchumi. Harrison Kamau anayesoma taarifa ya Jim Malone.
Njia moja anayoitumia Trump ni kulenga masuala ya uchumi ambao ndio wasiwasi wa wapiga kura wengi katika uchaguzi wa mwaka huu. Trump ameeleza mipango yake ya kupunguza kodi, kuchochea nafasi za ajira na kufanya tena mashauriano ya kibiashara katika hotuba aliyoitoa Jumatatu mjini Detroit, Michigan, huku mara kwa mara akiingiliwa na andamanaji.
Tuko tayari kuonyesha ulimwengu kuwa Marekani imerudi tena ikiwa kubwa, bora zaidi na imara kuliko ilivyokuwa.
Trump anatarajia kuchukua mwelekeo mpya wa kampeni baada ya wiki ngumu ya kisiasa iliyoshuhudia ongezeko la kura za maoni kitaifa na kwenye majimbo muhimu kwa mpinzani wake Bi Hillary Clinton. Washirika wa karibu wa Trump kama vile aliyekuwa meya wa New York Rudy Giuliani amekuwa akijaribu kuwatuliza wa Republican walioshikwa na wasiwasi.
Nakumbuka uchaguzi wa 1988 ambapo George Bush alikuwa nyuma ya Mdemokrat Michael Dukakis kwa pointi 16 tukielekea mwezi Septemba. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na hili.
Wakati akifanya kampeni yake huko Florida, Bi Hillary Clinton aliwasihi wapiga kura kutoamini juhudi za Trump za kurudisha hadhi ya kisiasa, akisema kuwa Trump haamini kuna mazuri katika siku za mbele.
Najivunia kwa upande wanaotarajia mema siku zijazo na wanaotamani kuona uchumi ukifaidisha kila mmoja na wala sio wale walio juu pekee.
Mchambuzi Tom DeFrank anasema nafasi nzuri ya Trump kujikomboa itafika pale midahalo itakapoanza.
Naendelea kuamini hilo litadhihirika katika mdahalo wa kwanza utakaofanyika Septemba 26.
Wakati hilo likingojewa, Trump ni lazima ajiepushe na makosa kama yale ya kubishana na wazazi wa kapteni wa kijeshi aliyefariki kwenye vita vya Iraq, anasema Kyle Kondik kutoka chuo kikuu cha Virginia.
Nafikiri kwamba mambo ya aina hiyo yanaweza kuwavunja moyo asilimia ndogo na muhimu ya wapiga kura wa Republican, hasa walio na mtazamo wa kimataifa na ambao wanafikiri kuwa Trump hawezi kuwa rais.
Trump pia anakabiliwa na kuendelea kuhama kwa Republican, akiwemo senata wa Maine Susan Collins pamoja na maafisa 50 wa usalama wa taifa Waliowahi kuhudumu na waliotia saini barua ya kuonya kuwa Trump anaweza akawa rais hatari zaidi kwenye historia ya uongozi wa Marekani. Aliyekuwa kiongozi wa idara ya ujasusi ya CIA Michael Hayden pamoja na mawaziri wa zamani wa mambo ya ndani Tom Ridge na Michael Chertoff ni miongoni mwa waliotia saini barua hiyo.
Asante sana, hayo ndio yaliyojiri wiki hii kutoka Washington. Mimi ni Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo.